Tuelekee sasa hadi kaunti ya Embu ambapo biashara zilitatizika katika mji wa Embu baada ya waendeshaji bodaboda kufanya maandamano kufuatia kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama. Wanabodaboda hao walilalamikia kifo cha mwenzao ambaye anasemekana kufariki baada ya kushambuliwa na majambazi, wakisema kuwa wamepoteza wenzao wengi katika siku za hivi karibuni. Martin Mushira ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waendeshaji bodaboda mji wa Embu anawalaumu polisi kwa kushindwa kushika doria nyakati za usiku, akisema majambazi hao wametumia fursa hiyo kuwatishia watu wasio na hatia.
Naenda mazishi ya Murimi na nasema leo tuendi hii mazishi tukiwa na furaha. Murimi alikuwa ni kijana mdogo, ako na bibi, ako na mtoto mdogo. Hao watu wameachwa familia zao na kilio, ambapo mimi nitaambia gavana wetu, sasa hii hospitali iko hapa ni kama kuna watu wanafanya biashara. Unafanya kazi usiku na mchana, hospitali yetu ikuwe mzuri.
Tunataka kuambia madaktari wakiongozwa na Mugendi, the CEO wa level 5, kwamba tutawatoa kwa hizo hospitali. Hatutaendelea kupoteza maisha ya binadamu, specifically vijana wa bodaboda. Inakuwa wakifika katika ile hospitali hawawezi kuhudumiwa vile inafaa kuhudumiwa.
Mimi nataka kuuliza the intelligence, kunawezekanaje Shakahola watu wanauliwa intelligence hawajui? Hapa tunauliwa kila wakati, intelligence hawajui. Kazi ya intelligence mimi nashindwa ni gani?